Mabibi na mabwana ambao ni watazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, na nimekuandalia mengi ambayo ninaenda kukufahamisha ya kisiasa, vile siasa ilipo sasa hivi wakati Rais William Ruto yuko katika taifa lile la Marekani. Maana alienda huko kuhudhuria kongamano la 79 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Ni nini ambacho hiki kinaendelea katika taifa letu la Kenya? Hatimaye Naibu Rais Rigathi Gachagua kubanduliwa afisini wakati William Ruto ambaye ni mkubwa wake akiwa kule Marekani. Nitaenda kukueleza kwa kina yale ambayo yanahusiana na hoja ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Kabla niendelee, nataka kushukuru wale ambao munatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Na kuomba tu, ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kitute hapa chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu ukaweze kubonyeza kitute hicho ili kuwa subscribed. Na kuna kengele kiko kando hapo, naomba tu uponyeze ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Utakuwa wa kwanza kupokea notification ambayo inakuonyesha kwamba Omokenya TV imeweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Karibu na turudi katika uchanganuzi wa siku ya leo. Siasa ni mchezo ambao wengi hawaamini, nikiwa mmoja wao. Sasa hivi hatimaye imebainika kwamba wandani wa Rais William Ruto walikutana katika hoteli ya kifahari mjini Nairobi kujadili vile hoja ya kumng'atua mamlakani Naibu Rais Rigathi Gachagua itafikishwa bungeni kabla ya Rais Ruto kurejea nchini kutoka taifa lile la Marekani. Kulingana na kituo kimoja ambacho ni cha NTV, kimesema kwamba wandani wa Rais William Ruto walikutana wakazungumza mengi vile watajaribu wawezalo kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua ameondolewa afisini. Na kulingana na naibu kiongozi katika bunge la kitaifa Owen Baya, ambaye ni msaidizi wa Kimani Ichung'wah, maana yeye ndiye kiongozi wa walio wengi, amethibitisha kwamba shughuli za kukusanya sahihi za kumuondoa Rigathi Gachagua afisini inaendelea na sahihi zile ambazo zimekusanywa zimetosha. Lakini kwa nini wanataka kumung'atua mamlakani Rigathi Gachagua? Kulingana na hoja hii ambayo itafikishwa katika bunge la kitaifa ni kwamba Rigathi Gachagua inadaiwa ama anadaiwa kushitakiwa na ukiukaji wa katiba ile ambayo Wakenya walipitisha mwaka 2010. Namba 2, utovu wa nidhamu kwa Rais William Ruto. Namba 3, utumizi mbaya wa afisi yake. Namba 4, kusema kuhusu umiliki wa hisa serikalini. Namba 5, ukabila. Namba 6, kufokea NIS hadharani, jambo ambalo linaleta ukosefu wa heshima Kwa vitengo vya usalama. Sasa hoja hii sahihi zimekusanywa na zimetosha. Sasa kile ambacho kimesalia ni kufikisha mswada huu bungeni ili kujadiliwa na kumuondoa afisini Rigathi Gachagua. Na wamekubaliana kulingana na NTV kwamba wanataka kufanya shughuli hii kabla ya Rais Ruto kurejea nchini. Kuna swali ambalo ni ngumu. Ndio, kila kitu kimetayarishwa, lakini ni mbunge yupi ambaye atafikisha mswada huu katika bunge la kitaifa? Hapo ndipo kuna kizungumkuti, kwa sababu hawajakubaliana ni nani. Kila mtu ndio wamekubali, lakini kujitokeza wazi na kusimama kidete na kusema mimi ndiye nitawasilisha mswada wa kumng'atua naibu rais imekuwa kizungumkuti. Hakuna yule ambaye amesema ni mimi nitafikisha mswada bungeni. Lakini siasa zinaendelea kuchacha, huku Rigathi Gachagua akisema kwamba watu waheshimu na wasiguze mlima ikiwa wanataka amani. Siasa ambayo tumeshuhudia ni siasa ya kujitakia. Maana sasa hivi kunaye mtu ambaye amependekezwa kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ikiwa watafaulu kumung'atua mamlakani. Hii inaleta picha halisi ya kuleta siasa za ubinafsi. Mbona mtu anatengwa, anawekwa tayari kushikilia kiti hicho? Maana mumeona baadhi ya wabunge wakipendekeza waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kushikilia ama kuchukua wadhifa wa kuwa naibu rais. Mbona haya yote yanaendelea kufanyika? Ni kwa sababu ya siasa za ubinafsi. Lakini mnaweza kuwa na mtazamo kwamba Rigathi Gachagua ataondolewa afisini kwa sababu wakati ule bunge la kitaifa numbers hazikuwa zile ambazo zitamuondoa afisini. Lakini kwa sasa hivi baada ya chama cha ODM kuonekana kushirikiana na serikali, itakuwa rahisi kwao kufanikisha mswada huu kupita katika bunge la kitaifa. Lakini vile tunapozungumza sasa hivi, Rigathi Gachagua naye halali anaendelea kukutana na mawakili wake kujiweka tayari. Lakini kulingana na naibu kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Owen Baya, amesema kwamba mswada huu ama hoja hii ambayo itafikishwa katika bunge la kitaifa kumng'atua Rigathi Gachagua itakuwa kesi nzito ikipitishwa katika bunge la kitaifa. Hata Rigathi Gachagua aende mahakamani, itakuwa ngumu kwa jaji wa mahakama kubadilisha kile ambacho kimepitishwa katika bunge la kitaifa. Sisi tutasubiri tuone ikiwa mswada huu utapita. Huenda ndio mtaona ni rahisi kumtoa Rigathi Gachagua, lakini ikifika hiyo siku wabunge ambao wanatoka katika eneo lile la Mlima Kenya wasimame kidete, waseme ni mtoto wetu. Kupiga kura ni siri, lakini kumuondoa mtoto wetu afisini, tutaleta mwingine, naye mlete mchezo wa aina hiyo, naye mumuondoe. Huo utakuwa mchezo wa paka na panya. Tutasubiri tuone, lakini nataka kusema ya kwamba haitawezekana Rigathi Gachagua kuondolewa afisini kulingana na mtazamo wangu. Huenda ni siasa ambazo zipo ili kupimana ubabe Wa kisiasa. Ladies and gentlemen, if you are watching but you have not subscribed, I'm requesting you to subscribe. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive notifications, because you will be notified automatically by YouTube channel the moment we upload any video on this platform. Remember to share our content to other WhatsApp groups. I know you have 1, 2, 3 groups. Just share our content and even on Facebook so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. I really appreciate those who are watching my content every day. Be blessed more than enough. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.